Mtazamaji wa NIYOPALU TV, leo katika kipindi chetu pendwa kabisa kinachoitwa Tujifunze kwa Pamoja. Kipindi hiki kinakujia kila siku za Jumatatu. Nikuletea kipindi hiki nami si mwingine bali ni Loveness Hulka. Leo katika kipindi cha Tujifunze Pamoja naletea mada inayoitwa ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia, tunaposema ukatili wa kijinsia, maana kuna wengine anaweza akafanyiwa ukatili na asijue kama akafanyiwa ukatili. Kwao lazima ujue maana ya ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia tunaposema ni inamaanisha kuwa ni ule ukatili au kile kitendo au ni hali anayofanyiwa mtu au unayomfanyia mtu wa jinsia sawa na wewe, au huyo mtu anaweza akawa jinsia tofauti na wewe, kwa lengo la kumuathiri kisaikolojia, kimwili bila ridhaa yake. Hapo tushajua maana ya ukatili wa kijinsia. Tunaenda kwenye aina za ukatili. Aina za ukatili wa kijinsia, namba moja ni ukatili wa kijamii. Tunaposema ukatili wa kijamii ni ile aina mojawapo ya ukatili wa kijinsia ambayo inafanywa na jamii husika au jamii fulani. Unakuta kwa mfano wa ukatili wa kijamii ni kukosa haki ya kuwa kiongozi. Kuna baadhi ya jamii kadhaa ambayo inaamini kuwa mtoto wa kike hana haki ya kuwa kiongozi, ana hiyo haki, yani ana huo uwezo wa kuongoza. Sasa unakuta wengine wanasema huyu mtoto wa kike anatuongoza nini? Ana huo uwezo gani? Sisi ndo kichwa cha familia, kwao sisi wanaume ndo kila kitu. Nyie wanawake, yani kazi yenu tu ni kulea familia, kulea watoto, kupika, hivyo. Mfano mwingine ukatili wa kijamii ni ukatili wa kukosa elimu. Kuna baadhi ya jamii kadhaa pia wana hiyo imani kuwa mtoto wa kike hana haki ya kupata elimu. Mtoto wa kike haki yake tu ni kuolewa. Akizaliwa tu mtoto wa kike hana faida yoyote, ni wa kuolewa, ila mtoto wa kiume ana hiyo haki ya kwenda shule. Mfano wa tatu wa ukatili wa kijamii, mtoto wa kike hana haki ya kutoa ushauri wowote, kutoa wazo lolote katika jamii. Unakuta wageni wakija, mtoto wa kike anaambiwa aende ndani au anaambiwa tu akae kimya, usichangie chochote. Kwa kuna hiyo mifano kadhaa ambayo nimewaletea katika aina za ukatili wa kijamii. Aina ya pili ya ukatili wa kijinsia ni ukatili wa kiutamaduni. Ukatili wa kiutamaduni, tunaposema ukatili wa kiutamaduni ni ile aina mojawapo ya ukatili wa kijinsia ambayo inafanywa na tamaduni fulani. Unakuta kuna baadhi za makabila wana hiyo tabia ya ndoa za utotoni. Ndoa za utotoni, wao ukiwauliza pia wanamaanisha kuwa sisi hatuwafanyii ukatili, ila vile unakuta yani mtu akiolewa akiwa na bikra anakuwa anapewa mahari nyingi, kwa wanamuozesha mtoto akiwa na umri mdogo. Tunaenda aina ya tatu. Hii hapa ni ukatili wa kimwili. Hii hapa aina ya ukatili wa kimwili tunasema ni aina mojawapo ya ukatili wa kijinsia ambayo inafanywa au unamfanyia mtu kwa lengo la kumuumiza, kumuathiri kimwili. Unakuta ukatili mwingine unamfanyia, labda unakuta mwanaume anapiga mwanamke, kwa hiyo hapo, au unamuumiza. Hayo machache, tukutane katika kipindi kijacho, na usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii YouTube, Facebook, Instagram. Unaenda pale una search NIYOPALU TV, unaweza kutupata hapo. Asante.